Karibu tena katika Mdope Ujuzi. So leo pia nimekusogezea ni mambo yale yale kuhusiana na mambo ya ajira, hususan hizi ajira za walimu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza wakafanya hivyo usaili au namna gani hizi ajira zinaweza kufanya usaili. Kumbe haya maombi yaliweza kutumwa na deadline ule mwezi wa 7. So current watu wengi walikuwa wakiuliza ni namna gani ambavyo interview itafanyika. Maswali yamekuwa ni mengi na Ajira Portal wametoa ile kwamba kutakuwa kuna usaili wa aina tatu. Kuna mdau aliuliza kwamba mngetuambia mfano mpaka mwezi wa ngapi au wa 12 au ngapi tutafanya usaili kada ya walimu ili mtu akae akijua afanye miezi hii miwili kuliko kusubiri asilolijua. Kwa hiyo hawa secretariat ya ajira wakaja wakamjibu mshikaji na kutoa maelekezo kwamba kama ifuatavyo, kwamba usaili wa kada ya elimu utafanyika mwezi wa 10. So jiandaeni, huwa kuna saili za aina tatu: kuandika, vitendo na mahojiano, kutegemeana na kada na aina ya waombaji. Kwa hiyo amini idadi ya waombaji. Kwa hiyo kaa ukijua ya kwamba kada ya walimu unaweza ukafanywa usaili wa aina tatu. Usaili hizo za aina tatu zinaweza zikawa ni za kuandika, ambapo utafanya mtihani wa kuandika. Vile vile utafanya mtihani wa vitendo, ni wa kufundisha, utafanya mtihani wa vitendo, vile vile mtihani wa mahojiano. Kwa hiyo tujiandae mwezi wa 10 rasmi sasa, tutakuja kufanya huo usaili. So shout out until next time. Endelea kufuatilia Mdope Ujuzi. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe.